Swala la kwanza, huyo ameuliza masala mawili. Swala la kwanza, mtu amekula Ramadhani, mgonjwa, msafiri, mwanamke una hedhi, mwanamke kwenye nifasi. Sasa baada ya Ramadhani kuna zile kufunga siku sita. Je, yafaa afunge sita na huku alipe kabisa? Yani iwe ni 2 in 1. Tuko hapo? Yafaa. Kivipi yafaa? Wanazuoni wamekhtalifiana. Je, makusudio ya hizi saumu kufunga sita madhumuni ni sita mustakila au ni sita zipatikane baada ya Shawwal, ndani ya Shawwal? Walosema ni sita mustakila haifai. Walosema la, muhimu kuwe kuna siku sita zitafungwa baada ya Shawwal, sawa ukifunga pamoja na kulipa, sawa ukizifunga independent ni sawa. The choice is yours. Chaguo ni la nani? Waweza ukafunga ni sita na hapo hapo kulipa kabisa. Ma ja'ala Allahu alaykum fi dini min harajin, dini si nzito. Swala la kwanza. Swala la pili, amenena kuna watu wanatunda mboni. Kuna mboni ni hii yaito tunda mboni, usinene na mimi pia ninayo tunda mboni. Tunda mboni kuwa na jambo ambalo si la kawaida, kunyonya kidole. Kuna watu tabia yao kunyonya, kuna wengine ni kutia ukosi wa shati, nguo yanataitia mdomoni kwa wote kumwona, sawa. Yani ukifanya jambo ambalo si kawaida mtu kufanya, huambiwa wewe una nini? Si matukano. Usiambiwe fulani utasikia maana Kiswahili ule tuna mboni zake ni saa zote kupepesa. Si matukano, yani ni jambo ulonalo wewe, kawaida ya watu hawana. Kuna watu wapenda wakijikuna kisha wanuke. Kuna watu wakitoa chakula kisha hataki ipotee ile nyama. Tuna mboni hizi. Kuna watu wapenda kutafuna ulimi. Sawa? Sasa Ramadhani mwenye Ramadhani watu ashhadu an la ilaha, ukitizie mtu mzima darasani tujalie huko, ingawa ataona haya, lakini tujalie huko. Sasa hukumu yake ni nini? Hukumu yake ni ile ile tulioelezea. Akilitoa pale mara kwanza, akilitia halina neno, lakini akilitoa ahakikishe akalioshe mwanzo, likirudi lina mate mate na mate, akipambana akimiza, saumu imekwenda huko. Anena mdomo, kuna wengine. Sasa huu mdomo ukiufanya namna hii, ona utatoka na nini? Mate. Ukitoka na mate, ukirudisha tena umearamba mate. Haya mate yametoka kwenye mdomo, hufai tena kuyaramba. Shati, wengine kola ya shati, wengine shada lile la kanzu lile, saa zote unye hulitia tena, naona raha, likitoka ulirudisha, likitoka Ramadhani likitoka lisirudi tena, likirudi hatari, litakuharibia saumu. Wala hakuna udhuru, sema si yeye, ni nani yeye? Kwani umezaliwa na ukisonda shada? Tumefahamu eh? Swala la huyu ni refu kidogo, lakini hata tutalifupiliza. Anena kwamba kuna watu hufuata mwezi wa sehemu nyingine, wa Saudia, wa Jamaika, wa kokote, manake hakuna tofauti. Manake sisi na Saudia matlai ni tofauti. Na wewe ukitaka kuamini, angalia kesho, nimekupa homework. Kaa magharibi wewe angalia huadhiniwa saa ngapi, sisi kwetu saa ngapi. Leo alfajiri kabla huya msikitini, angalia wao wataswali saa ngapi. Wayua maana mimi na wewe tukiwa tofanana matlai ni kwamba vitu viwili vawezekana. Naweza kufungua mwadhini na wewe, naweza kufunga na wewe. Tuko siko kukwambia usifuate Saudia, fuata hata mahala gani. Chinkufuata tu wewe unataka khiari yako, fuata.
Kwa wewe huona tabu kwa makwenu hakuna mbingu, mpaka mbingu za Saudia ndo mbingu. Fuata wewe wajua kwenda kule Saudia ni tabu, mwezi hauangaliwi kwa kama sisi, mtu akapanda sakafuni kwa sababu ana majabali, mpaka watu waende wakapanda yule nini majabali. Sisi kwetu alhamdulillah. Ala kulli hali, suala lake huyu ni kwamba watu watafunga, sisi bado. Sawa? Mwezi pili sisi ndo tutaanza saumu kwa mfano. Sasa mwezi 29 wao, sisi ni 28. Watasema Saudia mwezi umeonekana, kesho ni nini? Idi. Na kufunga siku ya Idi ni haramu. Kwambia ni haramu eh? Hata mimi nitakwambia ni haramu. Sasa tufanye nini? Sasa tukubali Kenya imekuwa Saudia, ndio itakuwa ni haramu, kwa sababu mwezi umeonekana wapi na sisi tuko wapi? Kenya. Kama ulikuwa mwezi umeonekana Kenya, mwezi umeonekana Kenya, kesho ni Idi, useme mimi bado nitaendelea kufunga, hapo kwambia hapo ni haramu. Lakini mwezi umeonekana Saudia, wawate wao wale Idi. Hapa kuna watu wameswali Idi, wawate waswali Idi. Kwani sisi tumeuona? Hawa lakini sio mbona amefuata. Hawa wameangalia TV hawakuangalia mbingu. Hawa wameangalia TV hawakuangalia mbingu. Sisi tutaangalia mbingu. Atakaye kuandama na andame, hata ikiandama kesho kiwa kuna nchi itaanza kufunga, funga, shauri yako. Jamani, haya si masala ya kuteta wala si masala ya kulazimishana. Wewe waona wewe wataka kufunga na Israeli, funga. Wataka kufunga na London, funga. Wataka kufunga na Amerika. Maanake haya masala ya mwezi si masala ya Saudia kwa Mansudia. Hakuna mwezi kufungamana na umeonekana Maka, umeonekana Madina, la. Ibn Abbas aliyetewa salamu akanena la, Mtume alituambia sumu liruyati, mmeona fungeni. Mambo kwetu salamu, kwa sisi tumeangalia hatukuona. Kisha na Qur'ani imewekwa sarihi, faman shahida minkum, shahidi huwetewa shahidi wa huko. Qur'ani imetuambia faman shahida minkum, shahidi ni aetewao habari au shahidi ni aliyoko kwenye habari? Sasa wewe uetewapo umekuwa shahidi wewe? Mwambie mimi shahidi, ulikuweko? Nasikia. Sawa, si shahidi. Shahidi ni yule aliyofanya nini? Qur'ani jamani nini? Usinaulize rawahu nani? Aya siku zote sisi husoma. Shahru Ramadhana alladhi unzila wa bayinati, kisha faman shahida minkum shahra, shahida kwa maana hadhara, atakaye kuhudhuria sehemu imeonekana mwezi faliyasum. Hukuhudhuria sifunge, subiri. Mimi nina msemo, mimi kama Izudin husema Ramadhani ni mwezi twatakiwa tuwe na hamu nao, tusiwe na haraka nao. Kwa hiyo mtu ana hamu na haraka na kitu kwamba usipokifanya kitafanya nini? Kitakwenda zake. Sasa mtu akwambie bwana, gunia lako ili hapa, usijali nimekuwekea. Wewe uko na safari zako, utambia hawata nende nalo huko huko. Sio hiyo lako ili. Ukienda ukirudi utafanya nini? Sasa asofunga Jumanne ndo hai tena Ramadhani? Haina budi tafunga Juma ngapi? Sasa ya nini ufanye haraka na kitu kitakuia wewe raha mustarehe, huna wasiwasi? Manake wewe ambiwa Saudia umeonekana na nani? Mwanamke, mwanamume, pongo, kijana, wameonekana tu Saudia. Si afadhali hapo ngao huyo umeme umeonekana na fulani, wewe kana fulani. Lakini narudia tena, si ya kukataza. Si ya kukataza. Hata kama umetangaza Biden ule wa Amerika, funga, shauri yako. La ikraha, hakuna kulazimishana. Ubaya ni mtu kunena, hey, mbona hamtaki kufuata? Ni nafsi. Sikupingana sisi na Saudia, hatuna zita wallahi, hatuna zita kabisa. Hebu niambieni nyinyi, yeo mawasiliano yapotee leo, tujalie communication zote zifanye nini? Zende off. Tutafuata hiyo Saudia? Mtapanda tena mwenye masakafa mupande? Waswahili kuambia usiate shaka.
Usifuate shaka kwa kuwata yakini. Usifuate shaka kwa kuwata yakini. Yakini ni wewe upande kwenye sakafu uangalie huko, hauko, kesho utakuya, hauna budi. Hauna budi mwezi. Haiwezekani tu siku mbili na leo haujaja, sasa tufanye nini? Ukiwa haukuja siku ya pili ndio nitakwambia ufanye nini. Lakini haijatokea hiyo. Lakini wewe utafunga uwe na wasiwasi wewe mwenyewe, sijui kweli. Mara kutoka Romans waambiwa, Saudia wanatangaza waambiwa walipe. Haya nini wewe uketi kwenye sasa mimi nilipe si lakini mwenyewe wataka. Ya ahlan wa sahlan. Raha yako wewe uandema na Maka na Madina. Bismillah, anda nao na Maka na Madina. Raha yako wewe wataka uangalie pale ambako. Na hapa kuna nukta muhimu nimalizie. Sasa Chief Kadhi hakutangaza na wewe yua kweli mahala fulani umeonekana. Wafaa kuamini kufuata? Mathalan, kuna mtu amekupigia simu kutoka Likoni, bwana hapa Kenya nako kuna kisirimato, kuna sehemu mwezi haonekani wa Ramadhani. Hawauangalii kama siku ya Ramadhani, huangalia huku au badala kuangalia huku. Mpaka siku ya Idi wao ndio huangalia. Hapa hapa Kenya kuna mii hawaoni mwezi wa kuingia Ramadhani, huona mwezi wa Idi tu. Sasa una rafiki yako amekupigia simu, bwana mimi nimeuona mwezi. Kweli? Wallahi mimi nimeuona. Sawa bwana. Wewe umekwenda kwa Chief Kadhi, Chief Kadhi akamwambia mimi sikuamini. Ufanye nini? Ufanye nini? Funga wewe. Basi umemwamini ule? Atana na Chief Kadhi. Yeye ana haki kukuamini na wewe una haki kumwamini yoyote. Wewe katika kumwamini mtu una haki. Wajua mwezi wa Ramadhani ni mtu mmoja tu mwadilifu. Akisha miezi mingine yote lazima watu wawili. Miezi mingine yote lazima uonekane. Ila mwezi wa Ramadhani tumesaidishiwa mtu mmoja tu amekwambia bwana, hata teja umemwamini katika habari ile kumwamini? Manake tunene mathalan shekhe kubwa Mtongo amekwambia mmeona mwezi, utakubali? Teja kwani hana mato? Tu wewe mwambie hebu futa kwenye mato yako, pengine ni unyoo umemkalia. Kifuta, siuoni tena unkimbia. Mwambie ni unyeo ulikuwa umekukaa kwenye matoni. Lakini wataka kumwamini, amini, funga. Sharia imeturuhusu. Sharia imeturuhusu. Kama Chief Kadhi amekataa, wewe wataka funga. Haimaanishi Chief Kadhi akikataa haifai kufunga. La. Hufai wewe kutangaza kiwa Chief Kadhi haya tangaza. Wewe kumwambia mwenzako mwambie, lakini kutusimamia msikitini jamanini, hiyo kazi wa mwate ule kiongozi am. Hiyo ni kazi yake. Lakini wewe bana, mimi bana, habari nilopewa na rafiki yangu mimi nimemwamini. Na mimi nimekuamini. Sawa. Huna tatizo. Lakini kuwatangazia watu ina wenyewe katika dini imewekwa kusudi ili dini isiwe fodha, isiwe ni uluba, mpira huu piga huku piga huku, hajulikani hata timu ni timu gani. Sisi tuna mwongozo. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Watakao kufunga Jumanne Mungu awatakabalie, watakao kufunga Jumatano Mungu awatakabalie, watakao kufunga Hamisi pia Mungu awatakabalie. Ubovu ni wale wasiofunga kabisa. Sisi sote tutafunga, andaombe meanda kufunga, atakaye kuchelewa mwishowe naye atafanya nini? Ataanda kufunga. La muhimu ni Mungu atutakabalie. Lakini sisi tutakuja kuteta sisi, ukimuuliza ule uteta na ule sababu amfunga Jumanne, mwingine hafungi Jumanne wala Jumatano wala Hamisi, huna habari naye. Wewe muovu wako ni ule alofunga. Wallahi sisi Waislamu si mambo mengine ya kutekesha. Yaani mimi na wewe twateta, huyu ameswali raka 8, ule ameswali raka 20, mwingine hata moja hayaswali. Ni rafiki yako. Haya mambo ya kutekesha jamanini, haitakiwi. Umeswali 8, alhamdulillah Mungu amtakabalie. Umeswali 100, alhamdulillah Mungu amtakabalie. Zite ziko wapi? Ubaya uko wapi? Ule asoswali tumshike, mwambie bwana sikiliza, kuna 8, kuna na 10 na 20, wataka zipi? Kuna 8,000 na 20,000, wataka hii moto mwenyewe ataua. Ana nyingi atataka 8, ana kadogo atakwambia mimi nipa 20. Mwenyezi Mungu atutakabalie. Muhimu jamani, tafadhali hele hii Ramadhani ingie, mtu atauwe siku atakayo kuanda, lakini kusiwe na ugomvi, kusiwe na utesi, kusiwe na kukatana. Nyinyi watu wa Saudia, yeye ni mtu wa Ramadhani na wewe ni mtu wa Ramadhani. Hakuna huyu wa Saudia wala huyu, sote wa Kenya hapa.
Lockdown tuingia sote huko. Akimi sala, adhani na swala.